Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Ally Kamwe pamoja na mke wake Yasmini. Bwana, wawili hawa waliweza kufunga ndoa, lakini muda mchache baadaye, takriban wiki tatu mbili hivi, wakaweza kufanyaje? Wakaweza kuachana. Ally Kamwe aliweza kumwandikia talaka zote tatu huyo mwanamke, ili basi kila mmoja aweze kuchukua 50 zake. Ingawa chanzo cha haya yote kuweza kutokea hakikuweza kuwekwa bayana, lakini kila mmoja aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumza kivyake na kujitetea kwa namna yake, ambapo huyu mwanadada aliweza kusema kwamba aliweza kuona hizo dalili zote za kuweza kuvunjika ile ndoa tangu ile siku ya kuweza kufunga ile harusi, kwa sababu Ally Kamwe alikuwa very busy na simu, anatumia sana simu. Akiweza kuuliza kwa nini unakuwa unatumia simu ingali upo kwenye siku yetu ya muhimu kabisa kwenye maisha yetu, lakini Ally Kamwe alikuwa akijitetea na kusema kwamba ni masuala yake ya kikazi, akiwa anasema kwamba anakuwa anatumia simu basi anakuwa anafanyaje, anawajibika kwenye masuala yake ya kikazi. Huko ndivyo ambavyo Ally Kamwe alikuwa akijitetea hivyo. Lakini bidada huyo aliweza kuongezea na kusema kwamba kuna mwanaume ambaye ndiye ameweza kusababisha pengine kwa namna moja ama nyingine wawili hawa waweze kutengana, na huyo mwanaume ni mwanaume wa timu yake huko ambayo anaweza kuisemea, na huyo mwanaume ndiye ambaye ameweza kusababisha wawili hawa waweze kufanyaje, waweze kutengana. Kuna sababu nyingi sana ambazo bidada huyu Yasmini aliweza kuzizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana na hilo, aliweza kusema kwamba huyu Ally Kamwe hamridhishi, hana nguvu za kiume, vitu kama hivyo, maanake kitandani sio chochote kile. Licha kwamba kuna hayo mambo ambayo hajaweza kuyaelewa kutoka kwa Ally Kamwe, lakini kuna hilo ambalo aliweza kusema kwamba hamridhishi wakiwepo ndani, ile haki yake ya msingi kama mwanandoa anakuwa hapati vile ipasavyo. Maanake anaweza kusema kwamba Ally Kamwe wakienda kwenye yale masuala yetu ya unyumba anakuwa hamridhishi hata kidogo. Kwanza kabisa ana kibamia, ndivyo ambavyo bidada huyo aliweza kusema hivyo. Lakini Ally Kamwe baada ya kuweza kuona bidada huyo ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumchafua na kuweza kumtamkia kauli za aina hiyo kwamba hajiwezi, mara kuna mwanaume, mara vitu kama hivyo, na yeye aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba hizo habari ambazo bidada huyu ameweza kuziongea sio habari ambazo ni za kweli. Ameweza kuja tu kujitetea kwa watu basi ili aweze kumchafua, nia yake tu aweze kumchafua jina lake, lakini hizo habari hazina ukweli wa aina yoyote ile, isipokuwa tu huyu mwanamke ni mwanamke ambaye hajatulia, kwa sababu Ally Kamwe ameweza kusema kwamba for the first time aliweza kumfumania meseji za huyo mwanamke, aliweza kuzifumania meseji akiwa anawasiliana na mwanaume mwingine. Alipoweza kuulizwa, aliweza kujitetea akiwa analia sana na kuweza kumuomba radhi, kumuomba msamaha Ally Kamwe aweze kumsamehe. Na Ally Kamwe kama binadamu, basi mtu akiweza kuomba radhi, basi huna budi kuweza kumpatia huo msamaha, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu huwa tunamkosea mara kibao sana, mara nyingi sana, makosa ambayo ni makubwa, lakini tukiweza kumwomba radhi, basi yeye anakuwa mpesi sana wa kuweza kutusamehe. Ndio maana Ally Kamwe hakuwa na jinsi ya kuweza kumsamehe huyo mwanamke wake, lakini Ally Kamwe aliweza kusema kwamba aliweza kuweza kumwandikia talaka huyo mwanamke wake kutokana na vile ambavyo aliweza kuona ile tabia ambayo aliweza kuonyesha hapo awali imekuwa kama mwendelezo hivi, kwa sababu siku kadhaa baadaye aliweza kumfumania akiwa na mwanamume kabisa live kabisa, kitu ambacho yeye hawezi kukifumbia macho na kuweza kuvumilia hata siku moja, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameweza kuolewa kwa ndoa kabisa, lakini hizo dalili zimeweza kuonekana mapema sana. Na siku zote tunasemaga dalili za mvua ni mawingu. Kuna mawingu yametanda angani, basi jua fika kabisa muda wowote lolote inaweza kutokea, mvua ikaweza kunyesha. Kwa hiyo hizo dalili za huyu mwanamke ameweza kuzionyesha mapema sana. Ni dhahiri kabisa huyu mwanamke ni mwanamke ambaye hafai. Kuna matokeo chanya sana ambayo hapa mbeleni basi angeweza kuyaonyesha. Ndio maana Ally Kamwe aliweza kufanyaje, kufanya hayo maamuzi ya kuweza kumwandikia talaka zote tatu, ili basi kila mmoja aweze kufanya maisha yake, kwa sababu aliweza kunusuru maisha yake, lakini pia afya yake ya akili huko mbeleni, basi mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa, kwa sababu tunafahamu Mmoja kwenye ndoa akiwa na tabia za hivyo kuchepuka kutoka nje ya ndoa, kuna madhara mengi sana. Madhara mengi sana ambayo yanaweza kujitokeza kama vile maradhi ya hapa na pale, pia matokeo ya watoto wa nje ya ndoa, lakini pia heshima kwenye ndoa inakuwa inapungua au inaweza siwepo kabisa kutokana na vile ambavyo mmoja wao anakuwa anapata furaha huko. Kwa hiyo mmoja wapo lazima aweze kudharaulika huko kwenye hiyo ndoa. Ndio maana Ally Kamwe aliweza kuziona hizo dalili na kuweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kufanyaje kuweza kumwandikia talaka huyo mwanamke ili basi kila mmoja aweze kuishi maisha yake. Kutokana na vile ambavyo Ally Kamwe ameweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumzungumzia hivyo huyo mwanamke kwamba hajitambui, hajatulia kwenye ndoa, ni mwanamke ambaye amezoea kudanga, kuruka huku na huku, ni mtu ambaye anatamani awe na wanaume tofauti tofauti, wao wanachovya, huyu anachovya, huyu anachovya. Kwa hiyo mwanamke wa aina hiyo hawezi kuwa nao kwenye mahusiano hata siku moja, kwa sababu mwisho wa siku atamletea maradhi watoto wa nje ya ndoa, lakini pia ataweza kumwathiri hata kisaikolojia, afya yake ya akili inaweza isiwe sawa kabisa, kwa sababu nafahamu mke ndiye mtu ambaye wa pekee sana ambaye anaweza kusababisha basi uweze kusogea kimaisha, lakini pia kukudidimiza, kwa sababu ndiye ambaye anakupatia hata afya ya akili, lakini pia afya ya mwili tu. Ndiye mwanamke ambaye anakuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako kiujumla. Kwa hiyo Ally Kamwe ili basi kuweza kunusuru hayo yote akaweza kumwandikia talaka huyo mwanamke, lakini mwanamke ameweza kuja na kusema kwamba hizo habari ambazo Ally Kamwe anazungumza sio habari ambazo ni za kweli, ni vile tu anajitetea. Huyu mwanamume ni mwanaume ambaye anafanya mambo ya ajabu sana, hadi shetani anaogopa mambo yake ya ajabu ya ajabu mno. Na akaendelea kuongea, nitazidi kufumbua mazito ambayo mwanaume huyu amekuwa akiyafanya. Na kwa kwanza tu ameweza kushare screenshot za message pamoja na video kadhaa ambazo zinamuhusu huyo Ally Kamwe za hayo mambo yake machafu ambayo yeye kama mwanamke, kama mke ambaye ameweza kuolewa kwa ndoa, licha kwamba kile ni kiapo cha ni agano la kufa kuzikana, lakini kimeweza kumforce basi aweze kufanyaje kuweza kuachana na Ally Kamwe, na ndo hayo mambo ambayo ameweza kushare kupitia Instagram story yake huko na kusema kwamba ukiendelea kuongea nitaweza kuyafumbua yaliyo mengi sana. Naanza tuna haya machache. Ameweza kushare moja ya message kadhaa hivi ambazo zinamhusu huyo Ally Kamwe ambazo ni za mambo machafu sana. Nitaweza kuwekea hapo mbele vile ambavyo bidada huyu ameweza kumvua nguo huyo Ally Kamwe na kuweza kuanika mambo yake machafu hadharani, watu waweze kufahamu huyo Ally Kamwe ni mwanamume wa aina gani, mambo gani machafu ambayo anafanya kwa siri siri ambayo mimi na wewe hapo awali tulikuwa hatuyafahamu. Hata wewe mwenzangu ukiweza kuziona hizo screenshot, basi hapo mbele utaweza kuzishangaa kwa wakati kwa utaweza kuzishangaa sana, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho sio cha kawaida, ni kitu ambacho watu wengi hawakuweza kufahamu kama Ally Kamwe ni mwanaume ambaye ni wa aina hiyo ambayo bidada huyu ameweza kuposti kupitia Instagram story yake huko. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Uwanja comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mema na tukutane next time, na kwaheri, bye bye.